Hivi kwa haraka haraka unit kwa A-Town unaonaje? Kwa sababu wewe umekuwa ukizunguka, fananisha unit ya wasanii A-Town na
Yeah man.
Na wadaa kule.
nje ya Arusha.
Yeah, of course hapo ni kitu kizuri umekiongelea. Unit ya Arusha ipo, lakini kama vile haipo kwa sababu unajua ni kama tunacheza kama vile ni vijana hawajakuwa. Lakini unit ya Dar es Salaam ipo, unajua da kuna magroups mpaka kuna watu wa Chuga hapo.
Aha.
Magroups ambao kila tatizo msanii anaumwa, msanii babake amefariki, msanii
Yo.
tunachanga mpaka huko. So ndio maana unajua najuana na watu wengi.
Okay.
Kutokana na Tanzania nzima kuna makundi ya wasanii na Chuga yapo, lakini sasa inapokuja Chuga sana sana naona kama tumekuwa na ule muziki wa mtaa,
Aha.
Yo.
muziki wa fitna. Sawa, wadau muziki wa fitna upo, lakini pia kuna muziki wa unit, wanaenda kimakundi, yani kwamba unit A kuna unit B, kuna, umenielewa, kuna unit so.
Yo.
Lakini huku kwetu naona sana watu wanapenda kupigana, yani wanapenda muziki wa vita au muziki ambao ukifanya vizuri kidogo huyu akija vizuri, ukiona unafanya vizuri, kuna pia makundi ambayo hayatapenda ufanye hivyo. No,
Okay.
Aha.
kila mtu atafanya, kila mtu afanye vitu vyake.
Aha.
Ni vizuri sawa, lakini kwenye ushirikiano sasa pale naona ndio inakuwa changamoto, kwa sababu naona hatujui namna ya kutatua matatizo yetu sisi
Aha.
Okay.
kama wasanii kwanza, alafu tu move kwenye biashara.
Yo.
Aha.
Ndio sasa tukitatua si wasanii matatizo yetu ambayo ya Kiuswahili au unakuta sana sana ni ya kutoelewana, zile misunderstandings, au huyu umemuonaje, au huyu bwana anatoa kazi sana, au huyu bwana anaona kama hatusapoti. Unajua mtu kama akusapoti, wewe unashai kumsapoti, jiulize, au unamsapotije kabla
Okay.
Kabisa.
hujaenda kumuuliza kupata ile
Yeah.
Kabisa bro.
support. Umeona? Kwa sababu kuna zile labda na nishasema hizo labda brother Joh Makini au si mtu fulani atusupport au niko upande huu niko hapana. Kila wewe umjui Joh Makini, wewe hujui analalaje, wewe hujui income yake, so huwezi kumjaji. Hujui
Yeah, sure.
Unajua anapataje pia hela yake pia.
ana familia, hujui anapataje hela yake, na hujui jina lake analihendoje, si ndio? So huwezi kama mtu mzima ukishakuwa uache zile lawama.
Yeah.
Unajua kuna zile na bado kuna kile kitu ambacho nawashauri vijana wale ambao wanakaa street wanasubiri kwenye kona kunipiga virungu. Sawa, mimi ni mtu nasaidia, lakini nashauri wapate pia mbanga zao
Yeah.
Kabisa.
ambazo wataona kumbe ningekuwa na mbanga zangu nyingi ndio sasa na mimi ningesaidia wale kidogo ambayo wanaanza, wale ambayo wanaanza ambayo pia wanajituma, ndio inakuwa vizuri.
Kabisa bro.
Lakini kuna wale watu ambao wanataka labda wanakaa tu ma studio siku nzima, anajua dream yake iko
Ah, yeah.
Hajishughulisha.
studio, yeah, alafu hapa hapo anataka ampige kirungu producer ale.
Yeah.
No, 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 no.
Yeah.
Hilo game lishakufa la hivyo, la kudream hivyo.
Yeah.
Inabidi utafute mbanga hizi huku, mbanga hizi, mbanga zingine, ili ndoto yako isije ikateketea. Nadhani niseme hivyo. Yani, au kama ni huo muziki inabidi ujue una umenejije au umeuwekezaje. Ni kile kile kitu nitasema, mwanamuziki huwezi kujiita mwanamuziki afu wewe umiliki bendi. Unasema mimi ni mwanamuziki alafu una hata gitaa.
Aha. Una hata gitaa unajiita
Unakuwa sio.
Sasa wewe ni mwanamuziki, huwezi kuwa na mwanamuziki kwa sababu hujui bendi namna ya kuimiliki, hujai kuimiliki, usijiite mwanamuziki.
mwanamuziki, ah. Aha.
Kuimiliki bendi it takes a lot of effort na kuleta wale watu pamoja na kufanya kitu kimoja.
True bro.
Asante sana.
Ah, sawa. Sasa kazi ambayo tuko nayo ni ngoma mpya ya kwako yani mmefanya pamoja na Diparato, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Na inaitwa Mraka wa Mazaga, si ndio eh?
Mraka wa Mazaga.
Yeah man, yeah, new track out.
Yeah, na ufanya hii kazi ilikuwaje na umerudi tena na mmerudi kufanya pamoja? Mama Yeyo mlifanya pamoja.
Of course mimi na Dipa kwanza hapo tuna kama nyimbo zingine kaa 10 ziko huko ndani.
Aha.
Ni mtu nafanya naye kazi kila siku kwa sababu tunaendana sana, alafu tuna hiyo nani. Kwa hiyo tukikutana lazima tuwe tuna wewe mzuka vipi studio, anampigia na kuja bunduki, au kama tuko da tunaenda studio yote wanene. Yeah, tunafanya kazi.
Na saa ili jina kama limekaa kitauni town sana.
Aha.
Yeah man.
Mraka wa Mazaga manake ni nini? Manake mraka hapo kitani kitani. Kipindi niko chali chali mraka ni msichana tunajua, si ndio eh?
Yes.
Haya, mraka wa Mazaga hapo mlikuwa mnamaanisha nini ama jina limebeba nini?
Yeah man.
Okay, hii theme ya nyimbo ni Mraka wa Manzaga 16 bars, ambayo Mraka wa Manzaga imebeba kama unavyojua Mraka wa Manzaga ni
Aha.
Inajulikana.
kula na kusaza.
Eh. Ah, eh.
Ni lazima mtu apigwe, ni kupigwa na kugaragazwa.
Right. Eh.
Na kukaragaza.
Kizito hiyo inaitwa.
Ni katika mbishe za mwanadada, lakini pia tukaona hii kwa sababu mimi na project yangu hiyo inaitwa 16 bars,
Yo.
Yes.
ndio umeona kuanzia Tingalingali hakuna verse kama umesikiliza vizuri.
Yeah.
Nikikwambia pale Tingalingali verse ipi uta Unstoppable haina verse. So ni mfumo ambao sasa hizi ngoma ndio nazitoa kwa sasa hivi, hata ambayo itakuja ina mfumo kama huo
Aha.
Ambapo mfumo unaitwaje kwa mtu ambaye pia yani
16 bars. Kwa hiyo nimechukua, kuna wasanii wengine tofauti wengi sana, so nakuwa ni 16 bars, naenda 16 bars, inakuwa ni kama freestyle.
16 bars.
So yeah, ni kitu kipya ambacho nimekianzisha, lakini nimeona pia ni kizuri kwa sababu watu wamezoea ngoma za format kwamba huyo unachana afu nakuja record alafu assist tunaenda, ukianza mimi namaliza au mimi nikianza mtu anamaliza.
Aha. Eh. Aha.
Yeah.
moja kati ya kitu ambacho pia nilimkuta nacho DJ Davizo ni ukaribu wake na Jentrizi, ambaye Jentrizi anamsimamia Game Boy.
Sawa. Yeah, sure.
Game Boy amekuwa ni chalia ambaye anapambana kinoma noma, anatokea
Yeah man.
Sana sana.
Arusha, si ndio eh?
Yeah man, kabisa.
Jana tu ameachia video yake, video ina ubunifu mkubwa, lakini pia anaonekana ni mtu ambaye ana uchu na kazi yake, yani kukicha anaachia video na kazi, video na audio, video na audio.
Yeah man.
Unamzungumzia Game Boy kidogo tu.
Yeah man, Game Boy actually ni mtu anajitahidi, alafu mimi napenda uandishi wake ni uko tofauti sana.
Okay.
So ni mtu ambayo yeah, namkubali kwa sababu nimesikiliza EP yake ya juzi yote nzima, yani uandishi wake tofauti. So tumpe muda, ni mtu anakuja kufanya vizuri sana. Mimi pia naona watu kama waga mimi nafanya nao project, napenda watu ambao wako talented na support talent. Ni mtu ambao pia nitakuja kufanya naye project kama nimekuambia hapa.
Aha.
Yao.
Kwa sababu hizi project zinasaidia zile, usiweke sana kama ngoma, yani hatufanyi kama ngoma, tuna relax kwamba
Yeah.
Kabisa.
yeah, under 16 bars, mimi naandaa 16 bars, natafuta mdundo wangu mkali na kuja nao kama ni bunduki au nampigia producer yote, nafanya kazi na maproducer tofauti. Yo, tumeona kwamba labda tutumie mdundo huu sisi tutafanya nao, so ndio unavyofanya kazi hivyo.
Aha.
Yeah man.
Nakubali. Hayo ni maua ya Game Boy.
Sawa, bana. Si inabidi tumalize.